Uzinduzi wa kitabu hiki cha Stadi za Maisha ni hatua muhimu katika kuimarisha somo la stadi za maisha kwa vijana katika kipindi hiki ambacho vijana wanakabiliwa na changamoto nyingi za kijamii, kisaikolojia na kimaadili. Nina imani kuwa kupitia kitabu hiki cha Dunia Yangu Bora na mafunzo haya tutajenga kizazi cha vijana wenye maadili, kujiamini na wenye uwezo wa kuijenga dunia yao bora na taifa letu kwa ujumla.
Ithibati iliyotolewa kwa Dunia Yangu Bora si tu kibali cha matumizi, bali ni muhuri wa kuaminika unaothibitisha kuwa kitabu hiki kimepitia uchunguzi wa kina na kukidhi viwango vya kitaifa. Kwa muktadha wa Tanzania, kitabu hiki kina nafasi kubwa ya kuwa nyenzo muhimu ya malezi na elimu jumuishi kinachojenga si tu ufaulu wa mtihani bali ubora wa maisha ya mwanafunzi.
Kitabu kinalenga kukuza na kuendeleza maadili bora ya Kitanzania miongoni mwa vijana na hasa wanafunzi wa shule za sekondari nchini. Kitabu kimelenga kuwajengea maadili ambayo yamejengwa juu ya msingi wa utu, heshima, upendo, uaminifu, mshikamano na uwajibikaji. Vile vile kitabu kinahimiza nidhamu na tabia njema katika maisha ya shuleni na nyumbani.
Mchakato huu na kitabu hiki mnavyokiona kimepitia katika mikono, lakini katika nafasi za mijadala, makongamano na hata wakati mwingine mabishano mara kwa mara tulipokuwa katika vikao vyetu vile vya maafisa elimu, kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba tunapata zana, tunapata kitabu ambacho kitabeba maudhui ya kile ambacho CAMFED wanakusudia kikafanyike katika nchi yetu, lakini zaidi sana kwa ajili ya vijana wetu.
Tunaamini tunao walimu kila halmashauri na tuna guidance and counseling teachers kila shule. Kwa hiyo tuna nafasi ya kwenda mbele, si ndio? Na kitabu tunacho, kiko approved kabisa na kimepata baraka zote za wizara.
Kwa wanafunzi, elimu hii imekuwa na umuhimu mkubwa kwa sababu imewasaidia wanafunzi wetu kujitambua,
kutambua uwezo waliokuwa nao, vipaji vyake, ili kuweza kufanya vizuri darasani na kuweza kuwatendea wengine vizuri. Lakini pia humsaidia mwanafunzi kuweza kufanya maamuzi.